Mtazamaji, katika sehemu hii ya Siri ya Mafanikio awamu hii tunaangazia sababu tano kuu za kuchukua likizo kazini. Iwapo unamiliki biashara ndogo, ni mzazi, mwanafunzi au mfanyakazi wa kawaida, ni vyema kujiwekea muda wa kupumzika. Kwenda likizo husaidia kujihisi vizuri pamoja na kuwa wafanyakazi bora zaidi. Ingawa imani maarufu ni kwamba ukichapa kazi zaidi utafanikiwa zaidi, ukweli ni kwamba unaweza kuchapa kazi na kupumzika na sana sana utafanikiwa zaidi kwa kufanya hivyo. Kwa bahati nzuri, tunaishi kwenye nchi iliyojaa urembo na yenye sehemu nyingi za kwenda likizo. Pia kama umeajiriwa, unapata siku 21 za kwenda likizo kila mwaka. Zifuatazo basi ni sababu tano kuu za kwenda likizo. Kwanza, likizo husaidia katika kupunguza msongo wa mawazo. Wengi tunafikiri kwamba kuwa na msongo wa mawazo ni dalili ya kuchapa kazi, ila ukiwa na msongo wa mawazo uliopitiliza inachangia matatizo yenye kuyamaliza inawezekana, ambayo ni pamoja na ugonjwa wa moyo, kansa, magonjwa ya mapafu, ajali, magonjwa ya ini na hata mawazo ya kujiua. Kwa bahati mbaya, wengi wetu hatuwezi kuepukana na misongo ya mawazo maishani. Japokuwa unaweza kupunguza kwa kwenda gym na kula vizuri, kama unaishi kwenye mji, gharama kubwa za maisha na vitu vingine hukera wengi, hivyo basi kuchangia katika msongo wa mawazo. Kwenda likizo, yaani likizo ya ukweli ambayo unajitoa katika maisha yako ya kila siku na kupumzisha akili yako, inaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kiukweli, badala ya kuchukua likizo ndefu mara moja kwa mwaka, ni bora uende likizo fupi za siku 3 au 4 mara kwa mara kwa mwaka. Hii itakuwezesha kupunguza msongo wa mawazo kwa mfululizo ndani ya mwaka. Pili, kwenda likizo huchangia katika kupanua mtazamo wako. Kwa kuwa tunaweka umakini kwenye maisha yetu ya kila siku, ni ngumu kuona matatizo ndani ya maisha haya na ni ngumu zaidi kutafuta suluhisho. Ukiwa likizoni, hasa kama unasafiri kwenda kaunti, mji au nchi nyingine, unajitoa katika maisha yako ya kila siku na unajiingiza kwenye nafasi iliyo tofauti na unachokijua. Hii itakusaidia kutafakari vitu mbalimbali katika maisha yako ya kazini na kibinafsi na kuona nini cha kubadilisha na nini cha kubakisha. Kama unaendesha biashara, nenda likizo ili ujue kama biashara inaweza kujiendesha yenyewe. Kama haiwezi, basi gazeti moja kwa jina Inc linasema kwamba inabidi uongeze muda wa kuwawezesha wengine, kuweka mifumo bora zaidi na kuongeza uwajibikaji. Tatu, kwenda likizo huchangia kuongeza ubunifu. Wengi wetu tumeona jinsi gani mfanyakazi mwenzetu amerudi kutoka kwenye likizo akiwa amebadilika kabisa na jinsi alivyokuwa kabla ya kwenda. Badala ya kuwa na uchovu na kutokuwa na motisha, huwa amepata msisimuko na ana mawazo mapya na mazuri ya kuboresha kampuni au biashara yake. Ukweli ni kwamba ubongo ukipumzika unapokea taarifa kwa ukamilifu zaidi na unaweka malengo na kufanya mazoezi, kupata ujuzi zaidi pamoja na kutatua matatizo bila wewe kujua. Matokeo yake ni kwamba unaboresha mawazo na ujuzi wako, unaishia kufanya kazi vizuri zaidi na pia unakuwa mtu mzuri zaidi wa kuwa naye. Nne, likizo huchangia katika kuongeza furaha. Sayansi inahusika hapa. Ukiwa kwenye likizo, mwili wako unatoa homoni ya furaha ya serotonin. Hii inapumzisha viwango vya cortisol, yaani homoni ya msongo wa mawazo. Mwisho wa siku, homoni nzuri zaidi zinazalishwa ndani ya mwili wako na hii inachangia mtazamo wako wa kuimarika. Sio lazima likizo iwe ya gharama kubwa au kwa muda mrefu ili iwe na faida. Ni bora uwe katika likizo ya wikendi kwenda sehemu isiyo na gharama kubwa badala ya kutokwenda kabisa. Lengo ni kujitoa kabisa na maisha yako ya kila siku, yaani change kidogo tu. Na mwisho ni kwamba likizo huchangia katika utendaji bora wa kazi. Utafiti uliofanywa na Florida State University ulionyesha kwamba watu wanaoenda likizo wanafanya kazi zaidi na wana nafasi kubwa zaidi ya kupandishwa cheo na kufanikiwa kuliko watu wasioenda likizo. Hii inathibitisha kwamba ukijipatia muda wa kupumzika baada ya kuchapa kazi kwa muda, utaboresha utendaji kazi wako. Kikubwa cha kujifunza hapa ni kwamba ukipumzika, utendaji kazi wako utakuwa bora na wa kasi zaidi. Kujipumzisha si anasa, ni lazima. Na kwa kuwa nimekuonyesha umuhimu wa kwenda kwenye likizo na faida kwa afya yako ya kimwili na kiakili pamoja na kwenye utendaji kazi, weka kipaumbele kwenye kuomba likizo, manake itakuzalishia kile kinachofahamika na wengi kama siri ya mafanikio.